For the sake of clarity.
Kesi ya kuthibitishwa kwa mashtaka ambayo yanawakabili washukiwa watatu wa ghasia ambao ni William Ruto, Joshua Sang na Henry Kosgei huko Hague zimeshika kasi, na humu nchini wanasiasa na viongozi kwa jumla wamezungumzia haja ya amani, kwani mengi yanaibuka ambayo huenda yakazua uchungu wa mwaka 2007.
Kitu tunaomba wananchi watukufu, tushikane pamoja wakati huu ambao ni mgumu, hata tukiwa na machungu gani, tuweke kusameheana.
Katibu wa KOTU Francis Atwoli akizungumzia azma ya Uhuru Kenyatta na William Ruto ambao ni washukiwa wa ghasia za uchaguzi, aliwapa mawaidha ya kuwa bado wana miaka ya kuwania kiti hata wakati mwingine.
Ama watatu, apart from Mzee Muthaura, Ali yule wa polisi na Kosgei, hawa wengine watatu ni vijana. Mtu asiumize mwingine kwa ajili ya Ruto, mtu asifikirie vibaya kwa ajili ya Uhuru Kenyatta, mtu asifikirie vibaya kwa ajili ya Sang. Hao wanatafuta uongozi wa siku zijazo, hata kama wanafungwa 20 years. Kenyatta alifungwa, baba ya Uhuru, ndiye akarudi akawa president.
Jijini Eldoret, waziri mpya wa elimu ya juu Margaret Kamar akipokelewa kwa sherehe kuu katika eneo lake la ubunge huko Eldoret Kusini, alishinikiza wananchi kutokuwa na wasiwasi kuhusu usalama wa nchi. Hata hivyo, siasa za mwaka ujao hazikukosa kujipuza katika hafla mbalimbali ambazo wanasiasa walikongamana. Martha Karua aliingia ngome ya Rais Mwai Kibaki Othaya.
Mimi hata nikiwachwa peke yangu, nikisimamia haki yako siwezi nikatingizika. Mimi nashikilia tu na kuendelea kukutetea.
Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka alikuwa Mombasa alipozungumza na jamii ya Kiislamu na haki zao katika katiba mpya. Japo hakugusia siasa, ziara ya makamu wa rais Pwani na maeneo mengine imekuwa ya kuendelea kujinadi kwa Wakenya kama mgombeaji mtarajiwa. Ann Ngugi, KTN, Jumamosi.